Neema na iwe kwenu, amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaposikia neno la Mungu, neno la uzima, tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunapenda kutulia mbele zako muda huu tunapolisikia neno lako la uzima. Si kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, endelea kuishika mioyo yetu, endelea kushika na fahamu zetu, shika na mawazo yetu, ili kwa njia ya neno hili ikiendelea kuwepo nafasi ya kulisikia neno lako la uzima, tukuamini, tukutegemee mpaka uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu. Amini. Mpendwa wangu, neno la Mungu ambalo nimelichagua siku ya leo, neno la Mungu tunalipata kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 na mstari wa 9. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 ule mstari mmoja tu wa 9. Neno la Mungu linasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Amini. Niombe mkae. Mheshimiwa mkuu wetu wa jimbo la Tambarare, Mchungaji Frank Mtangi, Mheshimiwa mchungaji wa usharika huu wa Mshihwi, Mchungaji Elizabeth Maneno, pendwa wachungaji wenzangu mliopo hapa, pendwa wageni waalikwa, viongozi wetu wa serikali na chama, kipekee vijana wetu ambao mnabarikiwa, awali ya yote ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha yangu kipekee kabisa siku hii ya leo kuungana ninyi katika ibada hii maalum, ibada takatifu, ibada yenye kuwabariki vijana wetu hawa 51 kama tulivyoambiwa. Penda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmeweza kuandaa shughuli hii, lakini kwa jinsi ambavyo mchungaji na timu yako mliotupokea na kutukaribisha siku hii ya leo. Lakini shukuru washirika wote wa Mshihwi na wakazi wote wa maeneo haya kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki katika ibada hii, ili hatimaye Mungu aendelee kutukuzwa mahali hapa. Mungu wetu sio Mungu wa mtawanyiko, ni Mungu wa utulivu. Niwaombe muendelee kuleta utulivu mahali hapa. Lakini pia niwaletee salamu nyingi za upendo toka ofisi yenu kuu ya Dayosisi pale Lushoto. Watumishi wako pale Lushoto, ofisi kuu ya Dayosisi, wanawasalimu na kuwapongeza sana kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Lakini niwaletee salamu za upendo kutoka kwa Baba Askofu Mchungaji Daktari Msafiri Joseph Mbilu, mkuu wetu wa dayosisi hii. Yeye yuko kule misioni ya Kigoma siku hii na muda huu, wanaendelea na mkutano mkuu wa maeneo ya misioni kuweza kupata viongozi wa dayosisi hii teule. Kwa hiyo tuombe Baba Askofu kule Kigoma wanapoendelea na uchaguzi wa kumpata askofu wa Kigoma ambaye ataongoza dayosisi ile. Lakini pia leta salamu kutoka kwa katibu wetu mkuu Mchungaji Godfrey Walaze, na yeye yuko kile Kigoma akiungana na askofu katika mkutano ule. Zangu wapendwa, Mheshimiwa mkuu wa jimbo alianza kuzungumzia deni la dayosisi na mimi pia atapata nafasi, lakini niseme kwa kipindi hiki cha sasa, kwa miezi hii 6 tulionayo, wimbo wetu na wito wetu mkuu Ni zile barua ambazo baba askofu amezigawa kwetu, kwa kila mtu, kwa wachungaji, kwa washirika, kwa marafiki, hata wale ambao pengine hamjapata barua siku ya leo, hata wageni wetu mnaalikwa. Dayosisi yetu inakabiliwa na deni la bilioni 7, deni tulilolikuta pale ofisini, deni ambayo imesababishwa na mambo mengi ambayo bado katika uchunguzi, deni ambayo inafanya hata ustawi wetu unakuwa mdogo kutokana na misukosuko ya deni. Kwa baadaye baba mkuu wa jimbo atalifafanua vizuri deni lile, lakini pia kuwaalika ninyi nyote kwa umoja wetu tuungane katika kuliondoa deni lile, kama vile baba askofu ambavyo ametuomba tufanye hivyo kwa barua ambazo zile ambazo amezigawa. Nasema kwa wale ambao hamjapata barua, pengine pale mwishoni mtanyoosha mikono na mchungaji ataweka utaratibu, tuungane tuweze kuondoa deni lile, deni hatarishi ambayo limesababishwa na mambo mbalimbali kama ambavyo tumegusia katika barua zile. Ndugu zangu, neno hili ambalo nilichagua la wito wa mtu anaitwa Mathayo. Mathayo kabla ya kuitwa na Bwana Yesu alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa ni mshika kodi, na alikuwa ni Myahudi aliyekuwa kibaraka wa dola ile Warumi. Kwa wakati ule taifa la Israeli, Wayahudi wale walikuwa wakitawaliwa na Warumi. Kwa hiyo Mathayo alikuwa ni kibaraka, mtu ambaye alikuwa akiwagandamiza Wayahudi wenzake, akiwaonea kwa kushika kodi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyekuwa amejaa dhuluma, Mathayo. Kwa pengine hata watu wangeweza kuitaja jina la Mathayo, watu wangesema huyu hatufai, hana sifa, mtu mbaya. Majina yote yale ambayo hayafai Mathayo angepewa. Watu wangesikia jina la Mathayo wangesema huyo kibaraka, huyo mshika mtoza ushuru, huyo anayetuonea, huyo hafai. Sasa ajabu yake, Yesu anapita anamkuta Mathayo amekaa akishika kodi, pengine akichukua, Waswahili wanasema na cha juu, yaani ile kodi inayotakiwa anaongezea na cha kwake. Fikiria mtu wa namna hiyo, anasema anaweka na cha juu, mtu ambaye hana sifa. Yesu anamwambia wewe Mathayo, njoo unifuate. Fikiria jambo hilo, sio jambo la kawaida. Mtu huyu mbaya huyu, halafu Yesu anamfuata, anamwambia wewe njoo unifuate. Unaamini hata watu pengine wasingemuelewa Yesu kwamba hujui kwamba huyu ni mtu mbaya, wewe Yesu unamuita mtu mbaya akufuate. Neno hili ni neno gumu sana linapokuja kwetu siku ya leo, na hata tungejiuliza swali hili, na pengine unajiuliza swali hili hata wewe ambao katika ibada hii. Inawezekana umewahi kujiuliza swali hili, na inawezekana hata sasa unajiuliza swali hili kwamba ni nani anaweza kuwa mfuasi wa Yesu? Ni nani anaweza kuwa mfuasi wa Yesu? Au ni nani anayeweza kuokoka? Tukianza kuulizana hapa, nani ameokoka? Nani mcha Mungu hapa? Pengine tusingemtaja Mathayo. Kuna watu hapa tusingewataja, tunawafahamu ni walevi. Kuna watu hapa ni wazinzi. Kuna watu hapa ni wachawi. Kuna watu hapa wamejaa fitina. Kuna watu hapa wamejaa dhuluma. Sasa tungeulizwa katika hawa nani angeweza kuwa mfuasi wa Yesu? Narudia tena, kuna watu hapa ni wazinzi, wazinzi kabisa kabisa kabisa. Kuna watu hapa ni walevi, na watu hapa wamejaa fitina, kugombanisha watu, kuchonganisha watu. Sasa tunapoulizwa katika hawa nani anaweza kuwa mfuasi wa Yesu, tungesema hakuna hata mmoja. Lakini kwa neema yake Mungu, Yesu anakutana na watu wa aina hiyo. Mathayo, mtu asiyefaa, anamwambia njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakutana na watu wabaya, watu wasio na sifa, anamwambia wewe njoo unifuate.
Zangu wapendwa, katika somo hili la siku ya leo, yeyote yule aliye tayari kuisikia sauti ya Yesu, Yesu anapoita njoo unifuate, yeye anaweza kubadilishwa na kuwa mfuasi wa Yesu. Yeyote yule anayesikia maneno haya, hata wewe unasema mimi naonekana mtu mbaya sifai, Yesu anapokuita, anaposema njoo unifuate, unabadilishwa, unakuwa mtu wa Mungu. Ndivyo alivyombadilisha Mathayo, mtu yule mshika kodi, mtoza ushuru, akabadilishwa Mathayo akakuwa mfuasi wa Yesu. Wito wa siku hii ya leo, yeyote yule aliyeko tayari, aliyesikia neno la Mungu akizungumza leo siku ya leo, Yesu akisema njoo unifuate, ukichukua hatua, Yesu anakubadilisha, unakuwa chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope wanadamu, usimwangalie mtu, mwangalie Bwana aliyekuita, ambaye anataka kukubadilisha, akutumie kama chombo chake, umzalie matunda. Na ndio wito wa Yesu siku ya leo. Hata wote mnasikia maneno haya, pengine ukijiangalia na mambo yako unakata tamaa, Yesu anakuambia njoo unifuate. Zangu wapendwa, katika sikukuu hii ya leo, vijana wangu mliopata kipaimara, Yesu anawaita mumfuate. Yesu anataka mumtumikie. Mtasikia sauti nyingi za watu wakiwaita huko na huko. Sikieni sauti ya Yesu anataka mumtumikie, ayabadilishe maisha yenu, awashike muendelee kuwa vyombo vyake, na awape nguvu hata za kuendea ulimwengu. Tunapomshika Yesu na kumwamini, anatupa nguvu za kushinda hata nguvu za adui. Adui anayejipanga kuwaangusha watu wa Mungu, Yesu anatuvika nguvu, anatuvika nguvu ya imani, imani ya ushindi. Hata adui hawezi kuwahangaisha wana wa Mungu. Je, uko tayari siku ya leo kumfuata Yesu? Upo tayari kumfuata Yesu ili Yesu ayabadilishe maisha yako na akufanye kuwa chombo chake? Amini. Tuombe. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Endelea kuyabadilisha maisha ya watoto wako walioko mahali hapa. Wanaposikia ujumbe wa neno lako, kila mmoja kwa namna yake ya kipekee kabisa, ukamguse, ukambadilishe, ukamponye, akutumikie kwa uaminifu. Kristo Mwokozi wetu. Amini.